إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaanza na angalizo ambalo huwa tunalitoa makhatibu katika Ijumaa zote ya kwamba tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasia huu nikihusia nafsi yangu na pia nikihusia ndugu zangu tuliohudhuria kwamba tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, njia kubwa kwa kuyatekeleza yale ambayo ametuamrisha na kujiepusha moja kwa moja na yale ambayo ameyakataza. Huu ni wasia ambao tumepewa sisi umma wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na umami ambazo zilizotangulia. Ama baada ya wasia huo, katika kipindi hichi cha robo saa, napenda kuzungumzia au kukumbushana katika nafasi kubwa ambayo tunayo sisi wanadamu, hususan tunayo sisi Waislamu katika kujenga jamii yetu kupitia katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea sharia, sharia ambayo misingi yake mikuu ni Qur'ani, kitabu chake, lakini pia ni yale matendo na tafsiri na ule ukubali wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jamii aliyoishi na hii ambayo tunaendelea kuishi. Qur'ani wa Sunna ambayo tunaita ni sharia imekusanya nidhamu nzima ya maisha ya mwanadamu. Qur'ani na Sunna haipo tu katika kuingia msikitini na kufanya ibada peke yake ambazo tunazitazama kama ni ibada shaairi zilizokuwa kubwa kwa Muislamu, kwa maana ule ufinyu wetu wa mtazamo wa ibada ya kwa maana ya kwamba tunasali, tunafunga, tunatoa zaka, tunakwenda kuhiji pamoja na shahada, ya kwa maana kwamba tunakuwa tumemaliza. Lakini mfumo wa Kiislamu au Qur'ani na Sunna imeleta mfumo kamili kabisa wa maisha ya mwanadamu. Maisha haya kwa maana ibada yake kwa mtazamo mzima, sawa muamala wake na ndugu yake, sawa yeye tabia zake yeye na nafsi yake, sawa yeye tabia zake na nafsi yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio mwongozo mzima wa Kiislamu, kwa maana Qur'ani tukufu inasema ma farratna fil kitabi min shay. Qur'ani hii hatujaacha chochote ndani ya hichi kitabu katika yale mambo ambayo yanamuendesha mwanadamu huyu katika dunia hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anatuleta hapa duniani hajatuleta huku akiwa ametuacha sisi tutengeneze miongozo yetu, miongozo ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa kabla ya wewe mwanadamu kuja katika dunia hii. Na ndio maana kitabu chake alikitaja toka mwanzo, kipo fi lauhin mahfudh, kipo kimekamilika, atateremsha, atazishusha aya zake kutokana na matukio na yale mambo ambayo yatakayokuwa yanatokea katika kila awamu.
Tofauti ya kanuni na sheria ambazo zinatungwa na mwanadamu. Wanadamu tunaona kwamba tunajiwekea sheria zetu ambazo zinatuongoza katika jamii, lakini sheria hizi haziwezi kufanana na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo yeye sheria yake ni sheria iliyokamilika, sheria ambayo inatuongoza katika kila jambo zuri ambalo mwanadamu sawa umelitambua au hujalitambua, lakini mwisho wake ni jambo ambalo lilikuwa zuri. Mwenyezi Mungu anasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Tutosheke na aya ambayo Mwenyezi Mungu ameisema katika Suratul Isra, hakika hii Qur'ani inampeleka mtu, inamuongoza mtu katika mambo ambayo yaliyonyoka. Sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haina mabadiliko. La yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Sheria zetu tunaziona au miongozo yetu tunaiona ya kibinadamu ambayo kila wakati tunaitana ili kuja kuirekebisha iendane na mazingira ambayo tunaenda nayo, au tunaifuta tu kutokana kwamba watu fulani hawana maslahi na sheria hii, tunataka maslahi fulani tuyaweke. Lakini sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo jamii yetu inatakiwa ishikamane nayo na iendane nayo ni sheria ambayo ina sifa ya kamal, sifa ya ukamilifu. Haitiwi dodoso ndani yake kupewa watu ili waingize watoe maoni yao kutokana na sheria. Sheria ya Mwenyezi Mungu haiko hivyo. Sheria ya Mwenyezi Mungu ameisifia, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Kwa sheria ya Mwenyezi Mungu tukubali kwamba imekamilika, haitiwi mikono ndani yake. Ni mwongozo tosha wa Waislamu turudi tushikamane na sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sheria hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa mambo yake anasema ni sheria ambayo ina thabati. Achilia ukamilifu, ina thabati. Tunaposema thabati, kwa maana ni sheria ambayo inaweza kudumu, haina kwamba ikatetereka ikafika muda ikapitwa na wakati. Tunaposema thabati, sio tuseme kwamba Uislamu una jumudi. Unaweza ukasema kwamba sheria yetu kwa maana haibadiliki, basi ni sheria ambayo imelala, haiendani na mabadiliko ya ulimwengu, haiendani na mahitaji ya wanadamu. La, sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imethibiti, lakini imewapa pia nafasi wale wanaoifahamu hii sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waweze kukokotoa baadhi ya mambo ambayo yatakayokuwa yanahitajika na kutokea katika zama na nyakati tofauti. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataja wanawazuoni ndio wenye kufahamu hii tawili, ufahamu, ufunuo au kuweza kukokotoa katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii pamoja na Qur'ani na Sunna kuna kitu kinaitwa ijma', kwa maana ya kwamba watu waliofikia viwango vya aina fulani ya elimu ya dini wakawa tayari wamefikia kile kiwango, wanaweza wakakusanyika kwa wakati mmoja kupitia ile sheria, sio kuipitia sheria, kupitia ufahamu wao wa sheria wakaweza kukokotoa masala tofauti ambayo yanawakwaza watu katika zama fulani au katika hali fulani. Kwa sheria yetu pamoja na kwamba ina thabati, bado sheria yetu imetoa nafasi kutokana na mambo tofauti yatakayotutakia, yatakayohitajika watu kukaa chini kupitia ile sheria waweze kukokotoa baadhi ya hukumu. Na leo tunaona ni mambo mengi sana ambayo yanayotokea, lakini sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wanaoifahamu sheria kutoa baadhi ya fatwa, kutoa baadhi ya miongozo ambayo imekokotolewa kutokana na asili ya sheria ambayo imeshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hawa wanaokaa kwa ajili ya kukotoa lazima wawe na sifa na vigezo ambavyo vitaweza kumweka mtu katika ile nafasi. Sio kila mtu tu katika hii zama au katika muda fulani kwamba anaweza tukamwachia aingie katika kitabu cha Mwenyezi Mungu au sunna za Mtume kwa ufahamu wake ambao haujakidhi vigezo vya kuwa yeye ni kuweza kukokotoa ile sheria. Na ndio maana wakawekwa maulama, vikawekwa vigezo, Uwe umetimiza ili uweze kuingia. Na hii pia, ndugu zangu Waislamu, pia namna gani sheria yetu inavyokuwa ndio ni nidhamu yetu sisi ambao wakati mwingine tunabidi tuifate sheria, tunakuwa tunaichezea sheria, kwa maana kila mmoja wetu huwa anaweza kuisemea sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili ni kosa kubwa sana. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba. Isitokee tu watu wanatokea tu wanasema kwa ndimi zao jambo hili ni halali, jambo hili ni haramu, huku wakiwa hawana uwezo wa kufikia katika hatua hiyo ya kuweza kutoa amri hizo au hukumu hizo au fatwa hizo. Wakati huo wanamzulia Mwenyezi Mungu uongo, kwa sababu innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Kwa hakika Mwenyezi Mungu anasema wale ambao wanakuwa wanamzulia Mwenyezi Mungu uongo, watu hawa huwa hawafaulu. Na ukiangalia wanawazuoni wengi waliotangulia huko nyuma walikuwa na kitu wanakiita alwara, uoga wa aina fulani, pale kuona kwamba hili nitakalosema, je, ikitokea nimesema sivyo itakuwaje? Hawaendi mbio kukimbilia tu kwenda kutoa fatawa, kwenda kuzungumzia dini ya Mwenyezi Mungu, bali wanakwenda baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na elimu yao awawafikishe waweze kulisema lile ambalo linaendana na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii watu wengi sana tunayaona mengi sana, wengi wakisimama katika mimbari, wengi wakikaa katika viti kudurusisha, wengi wakiwa wakizungumza katika mitandao bighairi ilmin, bila ya kuwa na elimu na stahiki ya kulizungumza lile jambo. Faaftau bima la ilma lahum, wakaweza kutoa matoleo au matokeo au fatwa au kanuni kwa zile ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado hajazitoa kupitia kwao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge sana, na hili nasema zaidi kwa maulamaa au kwa wale wanawazuoni vijana. Huwa mara nyingi yatajarrauna, yani hawana uoga, wanazungumza. Nakumbuka kama si Imamu Malik au Ahmad, mmoja aliwahi kuchekwa akaambiwa, wewe unaulizwa masala zaidi ya 40 unasema hujui, na wewe ni imamu ahli al-Madina, watu wamekusanyika, maulama wote wamekupitisha kwamba wewe ndio alimu wa hii zama. Akasema kwamba mimi siwezi kutoa fatwa kwa kile kitu ambacho nafsi yangu inanionyesha kwamba hichi bado nafsi haijatulia. Pamoja na kwamba mtu huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam akashamwambia kwamba anapojitahidi na kutoa fatwa mtu ambaye amefikiwa kiwango kile akapatia, ana malipo mawili ya kujitahidi na ya kupatia, lakini anapokosea anapata bado ujira mmoja wa kufanya nini? Wa kujitahidi, na ile sehemu ya kukosea anafutiwa. Lakini bado walikuwa na nafasi kubwa sana ya uoga katika kulisemea jambo ambalo linaweza kutoa uhalali au uharamu katika jambo fulani. Wewe ndugu zangu Waislamu, narudia tena, misingi ya dini yetu iwe ndiyo mwongozo mkubwa katika maisha yetu. Lile ambalo ulijui, lile ambalo huna uhakika nalo, tafuta wajuzi na wanawazuoni ambao watakufikisha katika ile sehemu. Aqulu ma tasma'un. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wat-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Allah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. أوصيكم ونفسي مرة ثانية بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى: الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون والذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجلا مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. صدق الله العظيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kutuwekea hii misingi ambayo tunayotakiwa tuifuate, Tutambue kwamba misingi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipanga kwa kumwangalia huyu mwanadamu ambaye anakuja. Sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sheria ambayo inaendana na maumbile ya mwanadamu ambaye ameumbwa. Hakijaja kitu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikaja kumkwaza mwanadamu, kwani yule ambaye amekuwekea hii sheria anakujua kuliko wewe unavyojijua. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sheria yetu hii ya dini ya Kiislamu ni sheria tunasema fitria, ni sheria ambayo inakwenda na maumbile, na maumbile ya mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyataja kwamba khalaqakum min tinin thumma nafakha fihi arruh, yani kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba kutoka kwenye udongo, akinukuu uumbaji wa Adam alayhi salam. Lakini sisi pia tutambue kwamba tuna kitu kinaitwa mwili na kuna kitu kinaitwa roho. Mwili unahitaji baadhi ya mambo na roho yako au nafsi yako pia inahitaji baadhi ya majambo, lakini lazima kuwe na mfungamano, lazima kuwe na mshikamano, mvutano kati ya nafsi na kati ya mwili. Wakati mwingine nafsi yako inaweza ikakupeleka katika mambo ambayo sio mazuri, inakuvutia kule. Mwili wako lazima usustain, ujaribu kujikaza usiende. Lakini wakati mwingine mwili unataka, basi nafsi yako pia ifanye kazi ya kukataza mwili wako. Qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dassaha. Kwa tujitahidi kufanya tazkia za nafsi zetu ili tuwe katika wale wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa, akaikataza nafsi yake kuyaendea matamanio ambayo yako nje na yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, ametuwekea misingi, lakini pia ametuwekea vitu viwili vya kuweza kumwangalia huyu mwanadamu awe anaweza vipi akaikontrol nafsi yake na akaukontrol nini mwili wake ili uweze kuendana pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Lazima tuna balance. Dini ya Uislamu ni dini ambayo imekuwekea zile tunasema kwa maana uwiano, dunia yako iende, lakini pia wakati unaiendea dunia yako iangalie akhira yako. Ndio maana tunaambiwa hapa leo tuje msikitini tuswali salatul jumaa, turudi kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia tunahitaji mahitaji yetu pia baada ya swala. Tunahitaji watoto wetu nyumbani wale, tunahitaji mahitaji mengi. Tunaambiwa fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Kwa hiyo lazima ndugu zangu Waislamu, dini yetu iko katika mizani, imetuweka katika msimamo mzuri. Tusiende tukawa tumeuzidisha umzani upande mmoja tukaja tukapotea. Tukae katika msimamo mzuri ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutukubali hapa duniani, mambo yetu yaende vizuri na kesho akhera atupokee. Na hili kubwa, baada ya yote tuweze kumweka Mwenyezi Mungu mbele kwa kujua kwamba kila tunalolifanya, wallahu ya'lamu jahrakum wa sirrakum wa ya'lamu ma taksibun, Mungu anajua yale mnayoyafanya mkiwa wazi na watu na yale mnayoyafanya mkiwa katika sehemu za siri mmejificha, na anajua mnachokichuma. Kwa hiyo baada ya Mwenyezi Mungu kujua na sisi kujua ukubwa wa Mwenyezi Mungu yukoje na anafika vipi, basi sisi tuna nafasi ya sisi kumuadhimisha Mwenyezi Mungu. Mfano mdogo tu, leo ukijua bosi wako kakuwekea kamera ofisini kwako, unachokifanya kitu gani? Unaweza kila siku ukajitahidi tu ili ufikie katika malengo anayotaka bosi wako, kwa sababu kakuwekea kamera. Leo Mungu huyu huyu vitu hivi vyote alivyoviumba akatuweka, ametuambia tu ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Kwa nini hatumweki mbele kila wakati kujua kwamba yale anayoyahitaji tuyafanye, yale ambayo ametukataza tusiyafanye, anatuona kila wakati? Tujaribu sana kumrakibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila maeneo yetu, sawa katika ibada zetu, sawa katika matendo yetu ya kijamii na katika machumo yetu na katika familia yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر المسلمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم انصرهم في فلسطين، اللهم انصرهم في فلسطين. اللهم خذ واللهم أيدهم نصر تأييدك، اللهم أيدهم بتأييدك. اللهم خذ أعداءهم أخذ عزيز مقتدر، إنك على ما تشاء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.